Kumbe mle kwenye mpaka wao walikuwa wameweka askari wake, ndio hao walianza kurusha mishale.
Jamani, mimi teleprompter yangu haijawashwa.
Watu 15 matatani kwa kushambulia msafara wa mkuu wa wilaya.
Baada ya kutoka shule alibadilisha nguo, alivyotoka nyumbani kwao akawa amepotea, hajaonekana.
Inawaka sasa hivi.
Vitendo vya utekaji watoto baada ya kutikisa Arusha sasa vyaikumba Mwanza. Afu sauti iko chini hiyo ya pili. Afu leo huyu kanipigia simu, alichoniambia si cha maana.
Ujenzi wa jengo la abiria uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wafikia patamu. Departures. Safiri hapa.
Lazima nitafute safari.
Hata mimi.
Na waumini wa Budha wataka jeshi limalize vurugu Myanmar.
Buda. Ni Buda. Natumai hamjambo, na kama ni hivyo basi tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi jisogeze taratibu kwa muktasari huu.
Uliokuwepo
Kumbe mle kwenye mpaka wao walikuwa wameweka askari wake, ndio hao walianza kurusha mishale.
Watu 15 matatani kwa kushambulia msafara wa mkuu wa wilaya.
Baada ya kutoka shule alibadilisha nguo, alivyotoka nyumbani kwao akawa amepotea, hajaonekana.
Vitendo vya utekaji watoto baada ya kutikisa Arusha sasa vyaikumba Mwanza.
Ujenzi wa jengo la abiria uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wafikia patamu.
Na waumini wa Buddha wataka jeshi limalize vurugu Myanmar.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu 15 wanaotuhumiwa kuvamia msafara wa mkuu wa wilaya ya Karagwe na kumjeruhi diwani wa kata ya Nyakahanga Charles Bechumila kwa silaha za jadi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Augustine Olomi amesema wanaendelea na msako katika kijiji cha Kashanda ambapo uvamizi huo ulitokea ili kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo. Junior Mwemezi anatupasha zaidi.
miaka miwili iliyopita, tukiwa hapa katika eneo la Kashanda, kata ya Nyakahanga, wilayani Karagwe, tulionyesha mgogoro uliokuwepo baina ya wafugaji na wakulima, na hatimaye waziri mwenye dhamana William Lukuvi akiwa katika kipindi cha Mizani cha Azam TV alimwagiza kamishna wa ardhi kufika katika eneo hili la Karagwe ili kuweza kutatua mgogoro huu uliopo baina ya wafugaji na wakulima. Lakini hapo jana mkuu wa wilaya Karagwe Godfrey Mweluka akiwa katika shughuli zake na akieleza kuwa yeye nia yake ilikuwa ni kukutana na wananchi ili kuweza kusikiliza kero mbalimbali. Ilitokea ghasia ambapo kamati ya ulinzi na usalama ilishambuliwa kwa mishale na hatimaye diwani huyo kujeruhiwa kuchomwa mshale sehemu ya shingo. Na kutokana na hili sasa, jeshi la polisi tangia jana usiku majira ya saa 7 limeweka kambi katika maeneo haya ya Kashanda wilayani Karagwe na wamefanikiwa kukamata mifugo kadhaa ambayo ilikuwa ikichungwa katika maeneo haya kinyume cha utaratibu.
Miongoni mwa kero zilizokuwepo ni kero ambayo ilitokana na bwana mmoja anaitwa Sililo Kamianda ambaye amejimilikisha eneo bila sheria yoyote, kwa maana ametoa eneo, amenyang'anya wananchi zaidi ya ekari 152, na eneo hilo amelizingira na mtu yoyote haruhusiwi kupita kwenye eneo hilo. Akionekana mtu yoyote anapigwa mapanga, anapigwa mikuki. Yule bwana alikuwa na taarifa ya mkutano huo na alifahamu kwa hicho anachokifanya. Kwa hiyo tulipoenda katika eneo lile walikuwa wameshajipanga, wakati sisi tukiwa hatuna taarifa.
Tunakagua ile mipaka, kumbe mle kwenye mipaka wao walikuwa wameweka askari wake, ndio hao waliweza kurusha mishale, lakini kwa sababu diwani walikuwa wanamfahamu, basi inaonekana walikuwa wamempania sana diwani.
Agustini Ulomi, yeye ni kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa huu wa Kagera, anabainisha kuwa hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria na jeshi la polisi litahakikisha linaimarisha usalama katika maeneo haya.
Na tungependa hili tukio likawa ni mfano, kwa sababu wilaya Karagwe imekuwa na matukio aina hii yanayofanana fanana ya watu kujichukulia sheria, kufanya fanya mambo ya kipuuzipuuzi ambayo ni kinyume na sheria na katiba mama ya nchi yetu. Kwa hiyo tungependa hili tukio watu wakajifunza katika hapa. Na niwaambieni, mtindo utakuwa ndio huu huu. Ufanye sehemu yoyote ile, hutalala.
Nimefika katika hospitali teule ya Nyakahanga ambapo amelazwa diwani huyo aliyejeruhiwa na kukutana na katibu wa hospitali hiyo ambaye amethibitisha kumpokea mgonjwa huyo.
Hospitali yetu ilimpokea akiwa na majeraha hayo na kumpatia huduma, akashonwa na sasa amelazwa hapa hospitalini.
Kutoka hapa katika eneo la Kashanda wilayani Karagwe, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kumshikilia Emmanuel Karumbas, mkazi wa Kalampaka mkoani Shinyanga, anayetuhumiwa kumteka mtoto Hailat Bashir mwenye umri wa miaka 8 na mkazi wa manispaa ya Ilemela, na kisha kulazimisha wazazi wake kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 3 ili awakabidhi mtoto wao. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema katika tukio hilo lililotokea mapema juma lililopita, mtuhumiwa huyo alimteka mtoto akiwa anatoka shuleni na kukaa naye kwa takriban siku 2 kabla ya kutiwa nguvuni na makachero wa jeshi hilo na kumkomboa mtoto huyo.
Na alikuwa akisoma darasa la pili shule ya msingi inaitwa Iloganzala hapa Mwanza. Alikuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha toka nyumbani kwao baada ya kutoka shule, abadilisha nguo. Alivyotoka nyumbani kwao akawa amepotea, hajaonekana. Ikapita muda mrefu, kwa upelelezi wa haraka ukaanza kufanyika kuanzia hapo, na katika upelelezi huo polisi wakaweza kukamata watu kama wanne, afu mwishowe wakaweza kumkamata huyo mhusika akiwa ambaye alikuwa inadaiwa kwamba alikuwa amemteka yule mtoto ambaye alikuwa na yule mtoto na anataka zile pesa kiasi cha shilingi milioni 3. Huyu mtuhumiwa tunaye, tunakamilisha mambo machache yaliyobaki tuweze kufikisha katika mahakama.
Kamanda Msangi amesema hili ni tukio la kwanza kutokea tangu awepo mkoani humo. Amewataka wazazi wenye watoto wadogo kuchukua tahadhari dhidi ya watu kama hao.
Kuna makosa mengine nchini kwetu yalikuwa hayapo, lakini siku ya siku yanaanza kuja, na hiyo kutokana na dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Sasa kila mtu inabidi awe makini katika kulea watoto wetu. Walezi, wazazi wawe makini katika kulea watoto wetu na kufundisha njia mbalimbali za kuzuia au kujizuia kuingia kwenye mitego kama ya watu wa aina hii. Wasimwamini kila mtu 100%. Ni kubwa zaidi pale ambapo tunaona kuna hali ambayo si ya kawaida, basi taarifa za haraka sana ziweze kufika katika vyombo vya dola, hususan polisi, ili tuweze kuchukua hatua za haraka.
Juhudi za kuwapata wazazi wa mtoto huyo zimegonga mwamba na kufuatia mkanganyiko wa shule halisi anayosoma mtoto huyo kufuatia shule ya Iruganzala iliyotajwa kwenye taarifa kutokuwepo kwenye orodha ya shule za msingi zilizopo katika manispaa ya Ilemela.
Polisi mkoani Arusha bado inaendelea kuwasaka watoto wawili wanaosadikiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Watoto hao ni kati ya wanne ambao walitekwa hivi karibuni kabla ya wenzao wawili kurejeshwa jana katika eneo la kwa Morombo kisha kutelekezwa jirani na makazi yao na watu wanaosemekana kuwaleta wakiwa kwenye pikipiki. Jioni hii nimezungumza na mwandishi wetu wa Arusha Idi Uwesu kuhusiana na matukio hayo yaliyoibuka hivi karibuni mkoani humo.
Charles, kwa taarifa ambazo zipo na ni kwamba Familia zile zilikuwa zikitakiwa kutoa fedha kwa ajili ya ili wawapate watoto wao, na ndo taarifa ambazo mpaka sasa bado ziko hivyo kwamba watekaji walikuwa wanataka kiasi cha fedha ili waweze kuwarudisha watoto wale, na walikuwa wakiwaandikia jumbe kwenye karatasi na kuziangusha kwa majirani na nyumba zao, lakini pia kuwatumia watoto wengine kuwapa karatasi ambazo zinakuwa na jumbe mbalimbali. Lakini nyingi ya jumbe hizo zilikuwa zikielekeza wazazi hao kutoa kiasi cha fedha. Kama mmoja alisema alikuwa anatakiwa atoe kiasi cha shilingi milioni 4.5 ili aweze kumpata mtoto wake. Lakini hakujawa na taarifa zaidi kama kulikuwa na vitu vingine hasa wanavyovitaka ama kueleza kwa nini wamechukua watoto wao. Kikubwa ilikuwa ni hiyo kutaka fedha, na walikuwa wakiwatisha wazazi kwamba endapo watakwenda kinyume na maagizo yao basi wanaweza wakawadhuru watoto wale ambao wamewateka. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni watekaji hao walionyesha kwamba wanachukua watoto ili kama kidhibiti ili wazazi wao waweze kuwapa fedha.
Kwa muktadha huo, hawa watoto wawili walioachiwa na kurudishwa kwa pikipiki, wazazi wao wametoa pesa?
Haijajulikana mara moja kwa sababu bado jeshi la polisi halijatoa taarifa zaidi ya namna gani watoto hao walipatikana na kama wazazi walilipa fedha ama hawakulipa. Lakini kuna mzazi mmoja ilitaarifiwa kwamba alishatoa kiasi cha shilingi 300,000 kwa hao watekaji, lakini yeye bado mtoto wake hajarudishwa licha ya kwamba ametoa fedha hizo.
Na analipa hizi fedha kwa njia gani ambayo nadhani ingekuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwapata hawa watekaji?
Charles, hilo ndo swali ambalo linawatatiza wananchi wengi kwamba watekaji hawa wanatumia simu za mkononi na wengi wanahoji kwa nini hawapatikani, kwa sababu inavyoeleweka ni kwamba jeshi la polisi lina uwezo wa kuweza kufuatilia mawasiliano ya mtu mmoja na mwingine.
Ni Charles Hilary mwenzangu alikuwa akizungumza na Idi West, mwandishi wetu kutoka Arusha. Ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere umekamilika kwa asilimia 64, huku waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akitoa hakikisho ujenzi huo utakamilika kwa wakati Oktoba mwakani. Waziri Profesa Mbarawa ameeleza maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo baada ya kukagua mradi huo na kuwahakikishia wakandarasi watalipwa kwa wakati, huku akithibitisha kuwa kwa sasa serikali haina deni lolote hadi awamu nyingine itakapoanza. Waziri Mbarawa amesema wameshapokea cheti kwa ajili ya malipo ya awamu nyingine ya ujenzi na wataanza kulipa pindi uchambuzi utakapokamilika.
Tegemea miezi mitatu itakayokuja, kazi nyingi za msingi sasa au za civil work zitakuwa zimekamilika. Then kutakuwa na kazi ambazo zitaanza hapo za ndani, za mifumo ya ndani ambayo ni muhimu sana kwenye ujenzi wote wa kiwanja cha ndege, I mean jengo la abiria kama hili. Kwa vile ndio hatua tunaokwenda sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi kazi inaenda vizuri, na kwa upande wa serikali, serikali hatudaiwi, tumeshawalipa. Wameleta certificate moja ambayo tunaipitia tena sasa. Nafikiri tunatakiwa mwezi huu wa Septemba, baada ya kujiridhisha na certificate hiyo, tutaweza kuwalipa. Lakini mpaka sasa hivi nyote kama mnavyoona kazi inaenda vizuri.
Tayari Rais Dr. John Magufuli alishatembelea mradi huo wa ujenzi mwezi Februari, ambapo aliwahakikishia wakandarasi wote watalipwa kwa wakati, ikiwemo waliogoma kutokana na kudai baadhi ya fedha, ambapo ujenzi huo utagharimu shilingi bilioni 500.
Naonyesha litakuwa jengo moja zuri sana likishakamilika.
Ikishakamilika unatafuta tafuta safari.
Lazima tusafiri, lazima tazama kitu hicho, lazima nisafiri.
Si unaona balaa lake hilo? Ah, haswa.
Na naomba uhai tu kwa sababu ile Terminal 1 ishasafiria miaka 60 70, Terminal 2 ndio hiyo umesafiria sasa, hili bado hili hapo chache.
Tu ndo hii.
Haya, tunaendelea. Wakati ghasia zikiendelea kulikumba jimbo la Rakhine nchini Myanmar, waumini wa madhehebu ya Buddha ambao wanajiita wazalendo wamekusanyika huko Yangon na kupaza sauti za kutaka jeshi lichukue hatua ya kudhibiti hali inayozidi kuwa mbaya. Tupate taarifa kamili.
Zaidi ya watu 100 tayari wameuawa, vijiji vimeteketezwa na maelfu ya watu wamelazimika kuhama kunusuru maisha yao, huku jeshi la Myanmar na polisi wakifanya mashambulio baada ya vurugu za wiki iliyopita kusababisha vifo ndani na pia katika maeneo yanayozunguka wilaya ya Maungdaw. Vurugu hizo zilifanywa na kundi la waumini wa Kiislamu wa Rohingya dhidi ya vituo vya polisi. Watu hao wanajiita kundi la wokovu wa Arakan Rohingya na wanadai vitendo vyao vinalenga kuwakomboa Waislamu wachache kutoka miaka mingi ya mateso ya Wabudha wa Rakhine ambao wanawaona kuwa ni wahamiaji haramu kutoka Bangladesh. Hawa ni mamia wa waandamanaji wakiwemo viongozi wa Wabudha maarufu monk ambao walikusanyika katikati mwa mji wa Yangon wakitaka hatua kali zichukuliwe kwa wanaohusika na ghasia na mashambulizi kwa taasisi za serikali. Wirathu ambaye ni monko pia kiongozi wa vuguvugu linalopinga Waislamu anajulikana kwa maneno makali katika mahubiri yake. Amewaambia waandamanaji wa leo kuwa hatua za kijeshi ndiyo suluhisho.
မောင်တောမြို့ကြီးကိုဘင်္ဂလီလက်ထဲအပ်ရတော့မဲ့ပုံစံမျိုးကြီးဖြစ်သွားပြီ။
Kuna uwezekano mkubwa kuwa mji wa Maungdaw utaachiwa kwa magaidi wa Bengali. Watumishi wengi wa umma hawathubutu kuishi huko tena. Wanavijiji wengi wamekimbia ardhi yao. Serikali bado haijaitisha mkutano wa Baraza la Taifa la Ulinzi na Usalama. Tunataka kuachia uhuru wa Maungdaw uathirike? Tunataka kushindwa? Au tunataka jeshi lishike hatamu na kuendesha mkoa huu? Ni chaguo lenu.
ပြဋ္ဌာန်းပေးမလား။
Baraza la Taifa la Ulinzi na Usalama linaweza kutangaza hali ya hatari katika eneo la Rakhine na kulipa jeshi mamlaka kamili ya kufanya lolote litakaloonekana kufaa kutekelezwa ili kurejesha hali ya usalama. Wakati hayo yakiendelea, tayari shirika la kimataifa la wahamiaji limetangaza kuwa zaidi ya Waislamu 18,000 wa Rohingya wamekimbilia Bangladesh kunusuru maisha yao. Florian Kaijage, Azam News.
Naendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Hapo baadaye. Serikali ya onya wanahabari kufuata weledi, vinginevyo kukiona. Sukari ya magendo Kilimanjaro yavunja soko la kampuni ya TPC.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary, nipo na Ivona Kamuntu. Serikali imewaonya wanahabari kuachana na uandishi unaoleta madhara kwa jamii bila sababu za msingi pindi maadili yatakiukwa na weledi wa taaluma usipofuatwa. Mkurugenzi mkuu wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abasi ametoa onyo hilo jijini Dar es Salaam huku akitolea mfano wa baadhi ya vichwa vya habari vinavyoandikwa magazetini. Dr. Abasi amesema magazeti yanapaswa kuzingatia kanuni za uandishi wa habari kwa kuandika vichwa vya habari sahihi na kuachana na vile vinavyohukumu.
Sisi tunasema kwa waandishi wa habari, sisi tuna misingi yetu. Kuandika headline kama hizi za kwanza ni judgmental, kwa maana kwamba zina hukumu, lakini pili ni aina ya headline ambazo au kichwa cha habari ambacho kinajaribu kujenga hofu kwa wananchi. Kwa mfano ukisema ni mateso, yani ni kama vile kwenye zoezi la bomoa bomoa hakuna ubinadamu. Yani ni kama vile yakienda yale magreda yanaua watoto tu, yanakanyaga, yanafanya hivi, hali ambayo sio kweli. Sasa nikiwa mkurugenzi wa idara ya habari yenye wajibu wa kuvisaidia vyombo vya habari, tunachosema wenzetu hawa kama mfano wa wengine wote watazame upya aina yao ya uandishi. Tungeweza kuchukua hatua kali za kisheria kwa mujibu wa sheria, lakini kama nilivyosema, katika kuleana na kuelekezana pale ambapo kuna kasoro, Basi leo tumeona tu tuwaite kuwaambia tunawapa onyo.
Dr. Hassan Abbasi, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Arusha imejia juu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kwa tuhuma kwa kutumia vibaya mamlaka yake kwa kuwakamata watu na kuwafungulia mashtaka ambayo wanashindwa kuendelea nayo. Hatua hiyo imekuja mara baada ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kufuta kwa mara ya nne kesi iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Arusha Lengai Ole Sabaya ya kujifanya afisa usalama wa taifa pamoja na kugushi kitambulisho. Idi Wesu na maelezo kamili.
Hakimu aliyekuwa akisikiliza shauri hili Nestor Baro amesema hatua hii inaitia doa si tu ofisi hiyo bali hata mahakama na kuonekana ni vyombo vya kukandamiza wananchi. Awali wakili wa serikali Penina Joakim alieleza mahakama kuwa ofisi ya DPP imeamua kutoendelea na kesi hiyo na hivyo kuamua kuifuta. Kwa mara ya nne shauri hili linafutwa likiwa na mashtaka yale yale mara zote lilipowasilishwa mahakamani hapa. Kwa upande wake Lengai Ole Sabaya amesema hatua hiyo ya ofisi ya DPP aliitarajia, kwani anaamini kuna nguvu kutoka nje inayowasukuma na kuhusisha kesi hizo na harakati zake za kisiasa.
Siku ya kwanza naletwa mahakamani ni siku nilipoanza kupambana na wezi na wanyang'anyi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme hadharani, wezi na wanyang'anyi na waporaji wapo kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Hatutamuogopa mtu, tutawaambia watu ukweli ili nafsi zetu zipone.
Aprili 28 mwaka huu mahakama hii iliifuta kesi kama hii kwa mara ya tatu kutokana na upande wa jamhuri kushindwa kupeleka mashahidi mahakamani hapo kwa madai shahidi wao muhimu kuwa nje ya nchi kwa miezi 18, hivyo atashindwa kufika mbele ya mahakama kutoa ushahidi. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ameagiza mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania Hassan Jarufu akamatwe kutokana na kushindwa kuwasimamia watendaji wake ambao wamesababisha hasara kutokana na dawa za kumwagilia zao la korosho kuhifadhiwa hadi muda wa matumizi kwisha. Dawa hizo zilizopo chini ya bodi ya korosho zipatazo lita 414 zilikuwa zimehifadhiwa katika ghala la serikali kwa lengo la kusambazwa kwa wakulima, lakini hilo halikufanyika kutokana na udanganyifu uliojitokeza. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Mara baada ya kufanya ukaguzi na kubaini kuwa vifungashio vina majina tofauti za dawa zilizopo ndani na nyingine zimekwisha muda wa matumizi, lakini nje ya boksi lake kuna maelezo ya mwaka 2017, ambapo Dendego anasema lazima kamatwe mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania pamoja na watendaji wake wafikishwe mahakamani, huku kamanda wa polisi ACP Lucas Mkodya akikiri kupokea hoda hiyo.
Mkurugenzi wa bodi ya korosho, kwa sababu hawa wote wanafanya kazi chini yake, na sisi tumekuwa tukishuhudia udanganyifu mkubwa unaofanya, na tumejipanga kwa kweli imara kama serikali ya mkoa, hatutakubali kabisa udanganyifu wowote ufanywe kwa wakulima wetu, tukitambua kabisa wakifanya udanganyifu huo, sisi hasara tutakayoipata kama taifa, kama mkoa, kama wananchi, tutaiona kwenye uzalishaji na mavuno ya korosho.
Walikuwa wamekamata watu watatu, lakini kamwambia hao watu watatu haitoshi, hao watu watatu tujue walishirikiana nani kufanya hizo vitendo. Kwa hiyo nikamwambia lazima ukamataji uende mpaka ngazi ya juu, kwa sababu maboksi kama yalikuja mule yakabadilishwa, ni mtandao mkubwa.
Joseph Tesa ni afisa kilimo na umwagiliaji halmashauri ya Mtwara, anasema viuatilifu hivyo vilivyopita muda wake vinaweza kuleta athari katika mazao kwa muda wa mavuno.
Unapochanganya viuatilifu vilivyopitwa na muda wake alafu ukaweka kwenye kifungashio ambacho kinaonyesha kwamba ni muda sahihi, kikifika kwa mkulima, mkulima asipokuwa na uelewa wa kujua kwamba kiuatilifu hiki kimepitwa na muda, anaweza kukitumia kwa kawaida akapulizia mikorosho yake, lakini kisiwe na ufanisi ule ambao ulikusudiwa. Sasa madhara tunakuja kuyagundua wakati mkulima tayari kishapata hasara.
Aidha, mkuu wa mkoa ameagizwa kukamatwa kwa meneja rasilimali watu bodi ya korosho Shauri Mokiwa, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi na mkurugenzi wa kilimo na ubanguaji Luseshelo Msolomba na wafikishwe mahakamani. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Bei ya sukari mkoani Kilimanjaro imedaiwa kushuka kutoka shilingi 3,000 kwa kilo kwa miezi minne iliyopita na kufikia shilingi 2,500 kwa mwezi huu, kitu kinachohusishwa na Kufurika kwa sukari kutoka nje ya nchi inayoingia kwa njia za magendo. Ingawa hali hiyo imeleta unafuu kwa watumiaji, lakini imeleta hofu kubwa kwa kiwanda cha sukari cha TPC cha mjini Moshi ambacho kwa sasa kimekosa wateja wa bidhaa wanazozalisha. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Baadhi ya wafanyabiashara waliozungumza na Azam TV mjini Moshi wamekiri kupungua huko kwa bei.
Sukari kuanzia mwezi wa 4 wa 5 ilikuwa ni bei ya shilingi 3,000 na kwa sasa imekuwa ni 2,500, lakini kwa mtu mwenye kiwango cha chini bado analalamika kwamba bei ni ghali. Kwa mifuko ambayo tulikuwa tunaisoma ilikuwa ni ya Tabora hii na Kenya pia ilikuwa inaingia.
Tunachukua kwa laki sana sana, kuna wengine wanauza laki na nane, kuna wengine wanauza 110,000. Lakini rafiki yangu tu wengine unapouza sasa sukari hatujui, ukiuza hivi haitoi hela.
Uongozi wa kiwanda cha sukari cha TPC kinachosambaza bidhaa hiyo katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Singida umekiri kushuka kwa mauzo kwa asilimia 30 kutoka tani 350 kwa siku hadi tani 250. Afisa utawala wa TPC Jafari Ali akizungumza kwenye mkutano wa uwekezaji mkoani Kilimanjaro ameeleza hofu ya ustawi wa kiwanda hicho.
Kenya kwa sababu ilikuwa inaelekea kwenye uchaguzi, ilibidi walegeze masharti yao ya uingizaji wa sukari nchini Kenya. Kwa hiyo wameingiza sukari nyingi kupita kiwango. Leo hii kuna sukari nyingi imemwagika Rombo, imemwagika sehemu mbalimbali, na tumelose 30% ndani ya wiki 4, tumesha lose 30% ya market.
Kwa karibu mwaka mmoja sasa, soko la sukari limekuwa na msukosuko mkubwa huku serikali ikilazimika kuingilia kati mara kwa mara. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Serikali imeanza kutekeleza mpango wa kukarabati shule zote kongwe nchini ambazo miundo mbinu yake ni chakavu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 200 zitatumika. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo katika shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato mkoani Dodoma, ambapo amesema shule nyingi na kongwe nchini zenye miundo mbinu chakavu zimekuwa zikikabiliwa na changamoto mbalimbali, hasa majanga ya moto. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Naibu Waziri Jafo anawasili katika shule ya sekondari ya wasichana Msalato kwa ajili ya kukagua ukarabati wa mabweni ya wanafunzi ambayo awali miundombinu yake haikuwa rafiki kwa wanafunzi. Baada ya kukagua ukarabati huo, Naibu Waziri Jafo akazungumza na wanafunzi kueleza dhamira ya serikali kulazimika kukarabati miundombinu ya shule zote kongwe nchini.
Lazima tuboreshe miundombinu. Mwaka jana nilipokuja hapa, hali ya miundombinu ilikuwa ni mbaya sana. Ukienda mabwenini kule, mtu anatamani kabisa akiingia sengine chooni, anatamani haraka atumie sekunde 30 atoke haraka, kwa sababu mazingira yalikuwa hayavutii. Lakini mpango wa serikali sasa tumeamua kuanza kufanya ukarabati wa shule zote kongwe za kitaifa katika nchi hii. Tuna shule takriban 93, lakini tumeanza na shule 88 kuziweka katika programu ya awali ya kufanyia ukarabati.
Wanafunzi nao hawakuwa nyuma katika kuonyesha hisia zao baada ya serikali kuanza kuchukua hatua za kukarabati miundombinu ya shule hiyo.
Kiukweli zamani miundombinu yetu ilikuwa ni mibovu kiasi kwamba yani hata singboards zilikuwa zimetoboka, mtu unakuwa haujisikii raha, lakini kwa sasa walivyotufanyia ukarabati imekuwa ni afadhali kidogo.
Kwa sasa hivi miundombinu ilivyotengenezwa tumefurahi sana. Tutaahidi tutasoma kwa bidii, kwa bidii tutafaulu vizuri na shule tutaingia katika kumi bora.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Line Chanafi naye akatoa neno.
Alichukua kwa uzito na kwa thamani kubwa kwamba kama mkuu wetu ameona na serikali imeona imeboresha upande wake, basi na sisi kwa sehemu yetu tutafanya kazi kwa bidii, kwa maarifa na kuwashauri wanafunzi wetu wakazane, ili kile ambacho mkuu wetu anakitamani na hata pia wanafunzi na sisi kama shule tunakitamani tuweze kufanikiwa kwa kusoma kwa bidii, kushauriana, kutunza pia vile vitu ambavyo tumewekewa ili viweze kusaidia kizazi kingine na kingine tena.
Shule ya sekondari ya wasichana Msalato ni miongoni mwa shule 45 ambazo zimeanza kufanyiwa ukarabati wa miundombinu yake kati ya shule 93 kongwe nchini ambazo zinatarajiwa kufanyiwa maboresho hayo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.